And it is good we understand this, that going through a breakup can be as painful as grieving a loved one. Ile uchungu watu husikia ni kama mtu ambaye wa uhusiano wako amekufa, literally dying, eh? And it really devastates people's lives. And there are people, kuna watu ambao after the breakup their lives will never be the same again. Why? Kwa sababu watu wanapochumbiana au watu ambao wameoana, ukumbuke si tu kuishi pamoja au kuonana pamoja. They have invested a lot of emotions. They have poured their heart. They brought the vulnerable self. Wajua ukiendelea kupenda mtu, unaondoanga mambo ya editing what you're saying. No, you become an open book. Eh? Those things that were so personal and intimate to you, all of a sudden unakuta ukimwambia nilitendwa, nilifanyiwa au nilifanya, nimekuwa nikipitia hivi. So you feel like your whole self is given to this person. Unaona? Then all of a sudden you break up with this person. So you go through waves of emotion. It's ile tunasema roller coaster of emotions. Leo uko na hasira, you are so angry. Another day you are so sad. Unaona ya kwamba hutaki hata kwenda kazi. Unalia tu. You know? Ni kama vile tu mtu ambaye mpenzi wake amekufa, literally.
Amefariki, yeah.
You know? Another day you are so confused. Unahisi ya kwamba that you are not you. You try, kama ni kazini tuseme kama wewe au mimi. Maybe you are very good at what you do. But all of a sudden there's confusion. Hata watu ambao wamekukaribia, they can tell what is wrong.
Yeah. There's something. Huyu hayuko sawa huyu.
She seems confused. Ukisema hivi unasema hii ingine. You know,